Naibu wa Rais wa Jamhuri wa Kenya Profesa Kithure Kindiki, Mheshimiwa Head of Public Service, Mheshimiwa Governor na viongozi wote wa serikali na wa kisiasa, wachungaji wetu tukiwa tumeongozwa na Baba Askofu Dr. Paul Korir na Wakristo wote. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema na kila wakati. Asante sana. Mheshimiwa Naibu wa Rais, nataka nichukue nafasi hii kwa unyenyekevu na kwa heshima kubwa sana ili nikueleze ya kwamba tunakukaribisha hapa nyumbani. Tunakukaribisha kwa mikono miwili na kwa moyo mkunjufu. Vile vile nataka niseme pongezi kwa kanisa letu la Kianglikana kwa wazo kubwa la kukuwa na the plaza hapa Kapsabet. Mimi ninajua harambee ya leo vile imesemekana na patron wetu, tusipomaliza sasa tunawacha majukumu kwa Head of Public Service na patron wetu wamalize ile kazi ingine itabakia. Mheshimiwa Naibu wa Rais, nataka nikushukuru sana kwa ule msimamo, kwa ule usaidizi ambaye wewe unasaidia rais wetu. Mimi ninasema kama viongozi hapa mashinani tutasimama kidete na tutashikilia serikali hii. Hiyo pepo ngine chafu hiyo haitakuwa katika area hii yetu. Hapa tunasema ni two term. Ama namna gani? Ama noma si noma? Fire si fire? Hiyo ndio maneno tuko. Mheshimiwa Naibu wa Rais, 2022 mimi nilikuwa nimeota wewe ukiwa naibu wa rais. Kidogo kiti ikapiga kona ikaenda kwa kisirani mwingine ambaye baadaye alitolewa. Sasa juzi wakati hii mchakato ya impeachment imeanza, mimi nikaambia Mungu, rudisha sasa kiti penye ilikuwa inastahili ikui. Sasa wakati unapotembea jua Matata hapa Kapsabet tuko hapo kabisa. Na tunakuombea na tunaombea Mheshimiwa Rais ya kwamba Mungu awape afya njema, awape hekima na busara, ili wakati mnaketi kutatua changamoto za nchi ya Kenya, Mungu awe na nyinyi. Asanteni sana, napeleka salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais na kwa serikali nzima. Asante sana na ubarikiwe sana. Thank you Mheshimiwa Governor.
Tumpigie makofi.